Fai, niwaambieni ni kwa sababu ni ya, nani ya kanisani kwao. Ndio maana anajimwamba fai sana nini anajiachia sasa.
Kweli?
Sema kuona kwani mimi nilikuwa sikuoni. Umejitanua, unajikuta nani? Yeye unajikuta nani?
Hapo nilivyo kama ndo meneja wa timu.
Jamani mko poa? Mko wazima? Nimewasikia kupitia kwenye GT, nikaona iko haja sisi tuje huku. Mko wazima? Da, isi. Long time.
E bwana, inawezekana mtu kwa mara ya kwanza anatazama kupitia Clouds TV asubuhi ya leo, anatamani kujua ninyi ni kundi gani na mnaitwaje na mnatokea wapi.
Ndio, ndio. Tunaanzia wapi? Mtemea mate. Hapa. Twende kazi.
Bwana Yesu asifiwe.
Ehe.
Sisi tunaitwa Rivers of Joy International. Tunatokea kanisa la Tanzania Assemblies of God, VCCT Mbezi Beach A, kwa Reverend Dr. Huruma Enos Nkone.
Aha, okay.
Ndio.
Ndio mlikotokea.
Ndio.
Sawa.
Bwana, leo ni big surprise wamekuja kwetu na wimbo ulianza unaitwaje? Tunaanza nao.
Abi kama ningeambiwa tara tara tara. Sipati shida.
Kwa hiyo naambia bwana, wimbo gani?
Tara tara tara. Huo tu imetoka, imeisha hiyo.
Hapo ndo twende kazi.
Siumizi kichwa mimi. Nani nimpe gunzi hapa ila ongee? Ya. Sasa kama ndio wewe?
Nipo.
Ndio wewe?
Ndo mimi.
Ah, siku hizi unaweza umenenepa. Sio mbaya. Ehe. Karibu.
Asante sana. Tumejisikia vizuri kama Rivers of Joy kuweza kuwatembelea na kuweza kutoa kile ambacho hasa kimetuleta.
Yeah. Aha.
Amen.
Mimi kwa Rivers kuna kitu kimoja nimekiona kwenye social media. Kuna mtu kavimba wiki iliyopita.
Kavimba?
Eh, yani niona kama amenenepa. Sikapewa kale kanini kale katuzo.
Samuel.
Kaka anajimwamba fai mjini hapa.
Director. Huyo anaitwa director Samuel.
Hivi lini utaacha udirector?
Sijui, sina hiyo, sina ndoto ya si haina deadline.
Haina deadline.
Hongera kwanza ese.
Asante sana.
Mimi nilifurahi bro.
Namshukuru sana.
Ulijisikiaje hivi? Hivi ulikuwa unajua, tuzungumze ukweli. Ulikuwa unajua kwamba unapewa hicho kile kizawadi?
Kwa kweli ilikuwa ni surprise.
Sema ukweli ndugu yangu. Kuna watu wanakuona.
Sasa mimi najuaje?
Ehe.
Najuaje pale hata kama unajihisi, yani chochote kinaweza katokea.
Bora ujihisi haupati.
Bora ujihisi haupati.
Ehe.
Kwa hiyo mi kwanza namshukuru sana mchungaji na mama kwa kuheshimu, maana sio wachungaji wote wanaweza kufanya kitu kama hicho.
Yeah.
Yaani ni kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu. Mimi kwanza kimenipa heshima, alafu kuwa katika kanisa la mahali pamoja watu wakakupa heshima, hasa mchungaji, na miaka yote hiyo kuna ups and down na vitu vingi, lakini bado mtu anakuthamini, anakuona kwamba wewe unafaa. Kwa kweli ni kitu kikubwa sana cha kipekee.
Hivi haikuambatana bahasha kidogo ndugu yangu?
Bahasha ilikuwepo.
Haiwezekani. Hii
Sema hiyo sasa tuliitwa pembeni kidogo, maana kuepusha
kuepusha wanazengo, wanazengo wasongea kwao.
ni kweli.
Ndio.
Leo hasa safarini kwa ajili ya nini hasa ambacho umekuja kukisema mbele ya wataalamu siku ya leo, wataalamu?
Naomba nirudi hapa.
Tumekuja hapa, lengo kuu ni kwa ajili ya kutangaza wimbo wetu wa Thamani ambao tulifanya live recording mwaka jana kwenye campus night mojawapo, na tulizindua hiyo album ya nyimbo tatu wiki iliyopita Jumapili, lakini wimbo ambao tumeurusha ni mmoja tu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo sisi kuja hapa ni mwendelezo wa matukio ya utangazaji wa wimbo huu.
Okay.
Ndio.
Hilo ndo kubwa.
Ndio.
Ndio lilowaleta hapa.
Ndio.
Tupate kionjo alafu tuende kwenye wimbo. Muda hatuna hapa. Mimi muda kwangu ni mali hapa. Angekuwepo Sam angejiachia, angeenda, sibi tunaendelea.
Hapa kazi tu.
Mimi hapa kazi tu. Twende kazi. E ama D? D.
Kwa leo tutapiga E.
Baadaye tutapiga E.
Kwa leo tutapiga E.
Ah, kwa leo E. Ah, okay.
Wimbo upo kwenye F.
Ila mimi nimezoea K na L.
K?
Hamna hiyo key hiyo.
K ni mwanangu.
Hivi unaona, kwanza unaona ulipolitaja nilivyoshtuka. Wewe mzee usinifikirishe sasa asubuhi hii. Twende.
Sauti zote.
Wa thamani, Bwana Yesu, wa thamani, wa thamani, Bwana Yesu, wa thamani, wa thamani, Bwana Yesu, wa thamani, wa thamani, Bwana Yesu, wa thamani.
Niwapeni. Mtunzi ni nani hapo wakati tunamalizia hapa ili tukaone wimbo.
Mwandishi wa wimbo.
Bro, hii ya kwanza umeandika wewe.
Yeah.
Ya pili?
Ya kwanza imeandikwa na Rafa, mimi niliandika beti.
Okay.
Hii ya pili nimeandika mimi.
Afu brother wewe sina bora prep una prep sana na mwenzako hapa.
Huyo hapo huyo, hao watatu hao.
Wako wapi? Yupi na nipe.
Huyo timu
Ile nini sababu unanipanga tukiwa wawili.
Ah, ile huyo hapo mkoko mwenyewe.
Mkoko mwenyewe. Nipe kwanza.
Fikiria kama Isegeko.
Hiyo hiyo. Fikiria twende baba, twende. Haya ndo mambo yangu sasa.
Jiwe.
Mimi milele mmeniacha kidogo.
G.
Sasa sikia kweti.
Inabidi anze na kakola labda.
Kako
Fikiria. Okay.
Twende tu.
Nina uzima wa milele kwa kazi ya msalaba, damu yako yanena mema kwangu, Ebeneza yoyoyo.
Shika kabisa bro. Kuwa confident.
Nina uzima lele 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 lele, Yesu lele, Yesu lele lele. Nina uzima wa milele kwa kazi ya msalaba, damu yako yanena mema kwangu, Ebeneza yoyoyo. Nina uzima lele yele lele lele, Yesu lele, Yesu lele lele.
Wapi kwa kwako sai?
Nina uzima lele, uzima wa milele lele, Yesu lele lele. Zone mubarikiwe. Ehe. Ebeneza lele, Yesu lele lele, Ebeneza lele, Yesu lele, Ebeneza yeye. Afikiria Yesu asingekuja, afikiria asingelipa gharama, fikiria asingalisema kwamba imeshakwisha.
Hapo. Waangalie huko.
Afikiria Yesu asingekuja, afikiria asingelipa gharama, fikiria asingalisema kwamba imeshakwisha. Afikiria, afikiria, afikiria. Ya mwisho, afikiria, afikiria, afikiria. Na sasa kelele, kelele, kelele.
Okay. Jamani asanteni sana. Asanteni sana. Yaani
Mtu kama anataka kupata Instagram, social media anapata kupitia.
hapa.
Kwenye social media zote tunapatikana. Kwanza kwenye page ya kanisa unaweza ukapata taarifa zetu VCCT Mbezi Beach, na pia Rivers of Joy International.vcc Instagram unatupata taarifa zetu, na Facebook pia unapata taarifa zetu zote zinazohusiana na timu hii hapa.
Wimbo hapo YouTube tayari?
Wimbo uko YouTube kwenye channel ya kanisa VCCT Mbezi Beach. Ukiingia pale unakutana, kitu cha kwanza unakutana na Wathamani, unakutana nayo pale, unaiangalia. Usisahau kusubscribe kwa sababu kuna nyimbo zingine zinakuja pia.
Safi, safi. Hatuna muda. Kimsingi ninawapenda sana jamani. Naomba mnifikishie salamu zangu kwa Dr. Huruma Nkone pamoja na mama. Ehe, lakini kuna yule mwembamba yule anafanyaga namuonaga mama yule. Anaitwa nani? Ah, Naomi. Ehe.
Yeah.
Una jambo la mwisho?
Actually wimbo huu umetungwa na Jeff, lakini tukawa tumekubaliana na Jeff na team kwamba tulimuona yeye ndo anafaa. Kwanza sasa hivi ana baraka ya mtoto.
Sinaelewa, mimi naelewa.
Unaelewa?
Ah, mimi naelewa.
Kwa hiyo leo tungekuwa naye hapa lakini ndo hivyo.
Sina bro nimekwambia. Mimi naelewa.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili yake. Kwanza ana kipaji kizuri sana. Kwa hiyo mimi kama music director tukashauriana kwamba yeye ndo aimbe, na nyie kama mnavyoona wenyewe amefanya kitu kizuri sana.
Yeah. Sawa.
Kwa hiyo nawashauri watu wasikose kuangalia YouTube channel yetu. Hapo ipo linki kwa VCCT Mbezi Beach. Ukiingia Instagram link ipo pale kwenye bio ya VCCT Mbezi Beach.
Okay, sina muda sana, nikushukuru sana kwa kutazama Chomoza ya Clouds TV. Tunatoka utazame huu wimbo kwa mara ya kwanza kupitia hapa, alafu tutarudi rasmi kwa ajili ya kuzungumza na mtumishi Mungu Mtume Mwamposa. Endelea kutazama Chomoza Clouds TV. Good morning.
Kwa anaweza kutoa tangazo hapo.
Tangazo gani unataka kutoa?
Yaani kama unashindwa kwenda kanisani kwa ajili ya Yesu, njoo kwa ajili ya watoto wakali pamoja na Mind Sam.
Hey! Hey! Nini eti?
Kama unashindwa kwenda kanisani kwa ajili ya Yesu,
Lakini hebu sentence yako nisikie vizuri.
Kama unashindwa kwenda kanisani kwa ajili ya Yesu, njoo kwa ajili ya watoto wakali pamoja na Mind Sam.
Ilibaki kidogo tuniulize wewe umeolewa? Twende tukatazame wimbo huu hapa.